Kuzungumza sana, wacha nimkaribishe kijana ambaye na yeye yuko single naye anataka kuwa na mpenzi. Eh bwana, ndo kwanza tunaanza. Huyu hapa. Wow. Mambo vipi?
Mambo fresh kabisa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mzima?
Safi kabisa.
Majina yako, umri wako?
Kwa jina naitwa Gai Mwarabu. Umri wangu ni miaka 33, natokea Uswahilini kidogo, yani pale Yombo BAKWATA. Yes.
Okay, unajishughulisha na nini?
Mimi kidogo nina vipaji vingi sana. Maisha yangu yote waga naishi kwa vipaji na nashukuru Mungu kwamba sijawahi kuajiriwa hata siku moja. Vipaji vyangu, cha kwanza kabisa mimi ni producer, pia ni actor.
Producer wa nini?
Mimi ni producer wa film, pia ni producer wa muziki pia.
Oh, wow.
Yes.
Kwa unawezaje kumanage kazi zote hizo?
Unajua kila kitu kina nafasi yake na pia siko peke yangu, niko na crew yangu ya watu wapatao kama 10 hivi. Kwa hiyo kila mmoja anashika jukumu lake, mimi ni mtu ambaye nasimamia hivyo vitu na kuvikagua pia.
Wewe unapenda kuwa na mwanamke wa aina gani?
Mimi mwanamke ambaye napenda kuwa naye, cha kwanza kabisa mimi huwaga siangaliagi sura kwa mwanamke, huwa naangalia sana sana matendo yake. Mimi mwanamke yote mwenye tabia nzuri, anayejiheshimu na kujistiri, huyo ndo mwanamke ambaye mimi naweza kuwa naye, kwa sababu uzuri ni kazi ya Mungu. Mungu ndo muumba. Kwa hiyo Mungu ndo aloumba, sisi kazi yetu ni kutekeleza kile alichokiumba.
Kitu gani ambacho unapenda kufanya kama huna kazi zako za producing, acting?
Kitu ambacho mimi napenda kufanya, napenda kusikiliza mziki.
Okay.
Yes, napenda sana mziki. Nikitoka kwenye mziki naingia kwenye movie. Hivyo ndio vitu ambavyo mimi napenda sana.
Oh. Nilikuwa niseme you're so lucky, lakini kuna watu ambao tayari washapasua maputo.
Yes.
Ningeomba kwanza tuanze kuzungumza na yeah.
Ina maana mimi sina bahati kabisa.
No. Haimaanishi hivyo.
Yes.
Acha tuzungumze nao kwanza.
Sawa.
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 Okay. Naomba tuanze huko. Njoo, nifuate. Mambo vipi?
Mambo poa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mzima?
Mzima.
Majina yako na umri wako?
Naitwa Adela, nina umri wa miaka 29. Yeah.
Adela, unajishughulisha na kitu gani?
Mimi ni mfanya biashara. Nina duka la nguo.
Okay, kwa nini umepasua puto? Sogea hapa. Mbona umeingia na hofu?
Hapana, sina hofu.
Kweli?
Ila leo inaniuma kwa sababu naona kama vile sina bahati.
Okay, Adela, nataka utuambie kwa nini umepasua puto.
Nimepasua puto kwa sababu ulivyomuuliza kwamba akiwa hafanyi kazi yoyote waga anafanyaga nini? Kusikiza mziki. Na kati mimi napenda mwanaume mwenye hofu ya Mungu. At least angesema nasali. Yaani ina maana yeye amkumbukage Mungu kwenye mambo yake, yani kwenye maisha yake, yani waga hata asali. Kwa hiyo hicho tu.
Mimi nina kitu cha kuongea kupitia hicho. Lakini pia bado hujajua muziki wa aina gani. Pengine nasikiza gospel au kasida.
Tayari ushasema mziki.
Kwa hiyo nani gospel na kasida huwa hazihusiani na Mungu.
Ungesema nasikiliza nyimbo za dini. Lakini yani wewe hapo unajitetea tu, lakini wewe hausali, haumkumbuki Mungu, yani wewe hauna hofu ya Mungu.
Lakini pia ni muziki. Lakini pia nao ni muziki. Unajua kuna kitu kimoja ambacho hujakifahamu. Ungenihoji pia ningekwambia, kwa sababu muziki uko aina nyingi. Ukizungumzia gospel, pamoja kwamba ni gospel, lakini pia ni aina ya muziki.
Basi ndo nisha pop na hivyo yani.
Umenionea. Amenionea.
Una comment yote kwenye ile neno lako la kuonewa?
Comment ninayo.
Ipi?
Kwa sababu kabla hujahukumu kwanza unatakiwa uulize. Ukishauliza ndo pia ndo unaweza ukapewa majibu. Lakini ukihukumu mtu bila kuuliza unakuwa umemuonea. Yes.
Tuje hapa. Mambo.
Poa, niko good kabisa.
Uko poa? Majina yako, umri wako?
Kwa majina naitwa Mariam Ismaili, umri wangu miaka 28.
Mariam.
Yeah.
Unafanya shughuli gani?
Mimi najishughulisha na masuala ya saluni, makeup, kusuka, hivyo yani.
Okay, kwani umetupasulia puto?
Nisiwe mnafiki jamani. Nimepasua puto kwa sababu huyu kaka hajanivutia. The way tu alivyo, sio vitu vyangu. Sitaki kuongea sana nikakutoa kwenye mood, ila elewa hivyo tu, hujanivutia.
Kwa wewe sina shaka na wewe kwa sababu umeongea ukweli wako, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Yes.
Haya, sawa, tuje hapa. Mambo.
Poa, niko poa.
Uko poa? Majina, umri wako?
Naitwa Anastasia William na miaka 23.
Kwa nini umepasua puto?
Sijamuelewa. Yaani namuona kama muuni muuni. Ona kofia alivyovaa. Sijamuelewa.
Una chochote cha kuongea?
No comment.
Okay.
Naitwa Suleish Nurdin.
Da. Msogea hapa. Wako wanachanganya watu.
Hapo bado sielewi kwamba nimemchanganya kivipi, labda angefafanua.
Muulize.
Eti dada nimekuchanganyaje?
Rangi zako za kijani kijani hizo.
Mimi ni mwana Yanga. Tuna Yanga damu kabisa.
Maanake mi Simba, yani mi na Yanga kwa hatuwezi kuendana.
Hapo ni sawa kwa sababu ni moja ya adui yangu.
Kuna chochote?
Mimi kitu ambacho naweza nikasema kwamba siku zote wanasema sijui niseme nini, ila nitamtafuta kwamba kwa wakati mwingine.
Yeye utamtafuta.
Yes.
Okay. Tuje hapa. Mambo.
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Jina, umri.
Naitwa Pipi.
Embu Pipi linyoshe jina lako.
Pipi.
Pipi nani?
John.
Nikajua Pipi Jojo.
No.
Pipi, wewe unajishughulisha na nini?
Mimi ni mwalimu wa shule ya sekondari.
Una umri gani umesema?
Na miaka 20.
20. Ndio unafundisha secondary.
Yeah.
Are you serious?
Yeah, sasa najitolea, niko field.
Chuo umeenda mwaka gani?
Mi nimesoma QT.
Kwa nini umepasua puto?
Okay, kikweli mimi sijavutiwa naye. Kwanza sio rangi yangu.
Kwa mimi sina cha kusema kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake, na ninachoamini ni kitu kimoja kwamba kila aliyeumbwa duniani ana wake. Ndio maana leo unaweza ukasalitiwa na huyu ukalia sana, lakini kesho kapata mpya. Na yote inakujaje mpaka mtu analia kwa sababu ya kutokuamini kwamba Mungu ndo muumba na Mungu ndo mwenye kujua kila kitu. Yes. Kwa hiyo mimi pia siwezi nikamchukia kwa sababu yeye kwa maono yake ameona hivyo, na ni vizuri kwa sababu ameongea ukweli. Na maana kama angenikubali kinafiki ningeenda kuishi naye ingeniletea shida. Yes, mimi napenda watu kama hao.
Uko sawa na majibu yake?
Yeah.
Haujajutia uamuzi wa kupasua puto?
Siwezi kujutia kwa sababu sio vitu vyangu. Vingekuwa vitu vyangu ningejutia kimoyomoyo, lakini no, nothing.
Okay. Mimi nadhani bwana tumeshawauliza na I think majibu yao pia yamekutosheleza, right?
Yes, natosheka.
Sawa. Basi niseme asante. Next time huu sio mwisho. Tunakukaribisha tena mpaka utakapopata mwenza wa maisha yako.
Nashukuru sana. Sawa sawa.
Asante sana.
Haya, asante pia.
Shukrani. Bwana, warembo wangu hapa wamenuna. Hakuna aliyetaka kuchomoka round hii. Lakini hatujamaliza bado. Tuna mtu mwingine tena hapa.